Karibu tena mwanamichezo kuelekea mchezo wa raundi ya kwanza, ikiwa timu ya Wanajangwani imefuzu kuelekea raundi ya kwanza ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika kwa ushindi mnono wa kumtoa Zalan FC kwa magoli 9, huku Fiston Mayele akiibuka na hat-trick 2. Yani game ya kwanza alitupia magoli 3, lakini pia game ya pili akatupia magoli 3. Kuelekea mchezo wa raundi ya kwanza, kocha Nabi Fasta amebadili kikosi cha timu ya Wanajangwani. Tumeshuhudia juzi tu ujio wa mchezaji mwingine wa timu ya Yanga Tuisila Kisinda, ambaye wengi walizani angeweza kucheza kwenye mchezo wa marudiano kati ya Yanga na Zalan FC, lakini hakuonekana. Lakini taarifa nyingine kubwa ni kwamba Nabi amebadili kikosi cha Yanga kuelekea mchezo wa raundi ya kwanza siku za hivi karibuni. Yanga imekiri hatua inayofuata wanakwenda kushindana na timu bora na ngumu zaidi. Na Fasta, kocha mkuu wa timu hiyo Nasreddine Nabi, amethibitisha kukifumua kikosi hicho kwa mechi hizo ili kuhakikisha wanatoboa hadi makundi ya ligi ya mabingwa Afrika kwa msimu huu. Ukiangalia viongozi wa Yanga wamekuwa wakilizungumzia hili kwamba malengo yao ni kufika hatua ya makundi, lakini kwa upande wa watani wa jadi timu ya Simba, wao malengo yao kama ilivyo kawaida, wana malengo ya kuvuka hatua ya robo fainali na kuingia hatua ya nusu fainali. Wababe hao wa ligi kuu Tanzania bara waliitupa Zalan ya Sudani Kusini kwa jumla ya mabao 9-0, ikishinda mechi ya kwanza ya ugenini mabao 4, na juzi tu ikiwa nyumbani ikaongeza dozi na kuwa na goli 5-0, na sasa itavana na timu ya Al Hilal ya Sudan ambayo inanolewa na kocha Florent Ibenge. Wengi tunamjua Ibenge toka akiwa na timu ya AS Vita ya Kongo, moto wake, lakini pia wachezaji wengi ambao wapo timu ya Wanajangwani sasa hivi wamepitia katika mikono ya Florent Ibenge. Najua mashabiki hawajafurahia tunavyopoteza nafasi, hata mimi naungana nao, lakini hili limetokana na wachezaji kupania katika pressure. Tutalifanyia kazi hili, sio kila mechi unapata nafasi nyingi kama hivi, alisema Nabi, na kuongeza hatua inayofuata itakuwa ngumu, kwani tunaenda kukutana na watu bora kama ilivyo sisi. Najua tutakachofanya, tutakuwa na muundo tofauti kabisa kuanzia nidhamu yetu hata upangwaji wa kikosi. Na haya ni maneno ambayo ameyazungumza Nabi siku ya jana, na unaambiwa mbinu ambayo Nabi anakwenda kuitumia kwa kuwa kikosi chake tayari kishaonekana, basi atabadilisha mfumo wa kikosi kizima anapokwenda kukutana na timu ya Al Hilal. Ukiangalia Nabi ashafundisha soka la Sudan huko, ashafundisha El Merreikh, kwa hiyo anaijua Sudani vizuri kabisa, lakini pia anaijua Al Hilal vizuri, na Florent Ibenge pia anamfahamu vyema zaidi. Hivyo Yanga kwenda na mbinu tofauti ya kikosi tofauti na kama ilivyozoeleka, ni maneno ya kocha wa timu ya Yanga Nabi kuelekea hatua ya raundi ya kwanza ya klabu bingwa barani Afrika. Una nafasi ya kutochea maoni yako, wewe unadhani Yanga wana nafasi gani mbele ya Al Hilal, ikiwa St George walitolewa na Al Hilal na wengi walikuwa wanategemea labda huenda Yanga watakutana na St George, lakini mambo yamekwenda kinyume. Wababe hawa ambao wanajulikana kwa mpira wa kasi zaidi watakutana na timu ya Wanajangwani. Tuachie maoni yako, nadhani nani ataibuka kidedea, lakini kwa habari mbalimbali za kimichezo kaa karibu na.